Ya soda ya Coca-Cola. So wanamwambianga utime. Anapaka mafuta kwa mikono. Alafu inafaa chape kwa pamoja. Na wanasema anachapa mara saba, mara haya. Bahati mbaya. Bahati haya, kama imeenda tata. Sasa hii moja inafura, nyingine ni ndogo. Sasa sababu moja imeingia ndani. Na wakati sasa hii nayo inaanza kufura, yenye ilikuwa imefura inaanza kushuka, na hii ndio inaendelea kukua kuu. Unaweza fikiria ni paper bag ya, yani sasa huku inakuwa ni kidemba demba, yani hakuna kitu hapo. Sasa wewe ulienda wache niende nipakwe mafuta. Ulipakwa kisirani. Ati mwanaume akikuona aseme oh, we nyinyi wenye mnaenda jipakeni tu, haina shida. Lakini wakati watakupaka katako kamoja kakuwa hivi, kwingine kukubwa, ndio utajua. Kwa hivyo kuna wengine ni madhabahu, shetani ashindwe. Peperusha bendera ya Bwana juu, sema kuanzia leo Yesu anipeleke mbali, Yesu anibariki, Yesu anitetee, Yesu anitangulie, nifaulu maisha yangu. Sio ni sawa? Wale watu wenye mnatamani kwenda kazi za nje, na kwenyu hakuna mtu mwenye alienda nje. Akienda nje ni Qatar, Saudi Arabia. Hiyo ni 30,000. Hapa Kenya watu wapate 30,000. Wewe unapata mshahara ukipata kibarua kwa siku pesa ngapi? 1000. Wewe uko Qatar. Sasa kama anapata 1000 per day, na mtu mwenye ameenda kule Qatar ama Saudi Arabia anaenda kutengeneza 30,000, alafu tena itakatwa ndani ushuru. Ambia mwenzako hauna hiyo, mwambie. Mwambie hauna hiyo. Alafu kila time umefungwa buibui unaangalia ndani kama mwizi hivi. Hauwezi ukaomba. Ukitaka kuomba wanakuambia ukubali uende na sisi pamoja. Sema hiyo kazi nimeikataa. Wewe jifurahishe tu ati oh, ati ni mbona tu nimekaa kwa ndege. Kukaa kwa ndege sio kubarikiwa. Kuna watu ambao wamekaa kwa ndege lakini ni maskini, na kuna watu hawajakaa kwa ndege lakini wako na magari zao na wanafurahia maisha yao. Na hiyo roho ndio nataka uipokee kwa jina la Yesu. Wakati utakuja nitakulima tu mimi kofi. Sababu mimi sitaki za kazi za Qatar. Nimesikia wanapeana kazi juzi ya bure, si ndio? Hiyo kazi achia wengine. Sema nimeachia wengine. Nataka uende Euro country ama America.